Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha Mwongozo wa Biblia. Naamini umebarikiwa sana na vipindi ambavyo vimetangulia katika robo hii ya pili ya mwaka 2022 tunapotazama kitabu cha Mwanzo. Na leo tuko katika somo la tano, somo linalosema mataifa yote na Babeli. Naamini utabarikiwa sana kujifunza na kuona kile kilichotokea baada ya gharika. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Nashukuru mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba mwenye enzi, Mungu mkuu, mfalme wa falme, wewe ambaye ni muumba wetu na mwokozi wetu, tunakutambua, tunakuabudu, tunakusifu. Tunashukuru kwa fursa ya kujifunza miguuni pako. Neno la uzima tunapolitafakari katika muda huu, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu tunapojadili hapa. Roho Mtakatifu tuongoze. Tunakuomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia, umbariki kwa neno hili la uzima, na kwa namna hiyo apate wokovu kupitia katika neno hili. Katika jina la Bwana wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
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 Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Mchungaji Mika, leo tunapoangalia mataifa yote na Babeli baada ya kuona somo la gharika la juma lililopita, kuna badiliko gani la simulizi mara baada ya gharika? Nani kwa namna gani na ni kwa namna gani tunamuona Bwana akigeuza mabaya kuwa mema?
Asante mwenyekiti. Kama ulivyosema tunahama sasa. Gharika imeshapita. Watu wametoka kwenye gharika, kwenye safina. Tuliona juma lililopita malaika amekuja amefungua ule mlango, na bila shaka Nuhu naye ametoa kafara, amefanya agano pale na sasa maisha yanaanza.
Naam.
Kuna badiliko au shift tuseme. Kuna kuhama. Kuna kuhama kutoka kujadili mtu yule aliyeitwa Nuhu na kutazama watoto wake wale watatu, Ham, Yafeti pamoja na Shem.
Shem.
Na mjadala unaenda kwao kidogo na kutazama upana sasa wa jamii inavyojipanua baada ya pale. Utaona somo letu lina kichwa kinachosema mataifa yote na Babeli. Niko hata nafikiria juu ya haya mataifa yote. Maana baada ya gharika tuna familia hizi nane.
Naam.
Tuna familia ya tunaziita nane lakini watu wanane kimsingi ni familia tatu. Ni Nuhu na watoto wake watatu na wake zao.
Naam.
Ndio.
Lakini hawa wanazaa. Kwa hiyo katika somo la juma hili tutaona namna ambavyo uzao wao unapanuka.
Ndio.
Na moja ya vitu ambavyo tutaviangalia ni jaribu linalozikumba hizi familia au jamii hii mpya ya kuona kwamba ile gharika lazima tutafute njia na mbinu wanazotumia. Katika fungu la kukariri tunasoma Mwanzo 11 fungu la 9.
Ndio.
Anasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Anasema na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Fungu linapendekeza kwamba kuna mahala panafika Bwana anachafua lugha ya watu hawa, yaani anafanya wasiweze kuwasiliana. Bila shaka katika zoezi la kujenga mnara wa Babeli, na somo letu litaitazama kwa upana, lakini Bwana analazimika kuingilia kwa manufaa ya kusaidia kuwaokoa, maana hiki wanachofanya bila shaka hawajui au wanajua kwamba wanajaribu kupambana na Mungu, wanataka wamuonyeshe tunaweza tukaishi wenyewe bila wewe.
Tuna njia zetu, hata ufanye vya kwako, si tuna njia zetu ambazo kwa hizo tunaweza tukadhibiti. Kwa hiyo fungu linatupa picha kwamba tutatazama jinsi ambavyo Bwana alishughulika na ukengeufu wao huu kwa nia ya kuwaokoa. Sasa utaona watoto wa hawa wanaozungumzwa, Shem, Ham na Yafet.
Yafet.
Na Ham alizaa mtoto anaitwa Kanaan. Tunasoma soma sana juu ya Kanani. Wana wa Israeli wanaenda katika nchi ya Kanani.
Yeah.
Na humo tunapata habari za Ibrahimu ambaye anatajwa kama baba wa mataifa yote. Ni kwa lugha rahisi ni kwamba ingawa Mungu anashughulika kutoka kwa familia moja, na ingawa tuliona katika juma lililopita kwamba kuna watu wanaitwa wana wa wanadamu baadaye wanajitokeza na wana wa Mungu, lakini Mungu anatafuta kuokoa watu wote kwa sababu ni wake. Kwa hiyo lengo la msingi la Mungu ni namna ya kuwafikia watu wote. Katika maelezo ya utangulizi wa somo letu kuna sehemu ambayo nilisema nitaisoma, maana napenda inavyoeleza.
Ndiyo mchungaji.
Anasema mwishoni, kurasa 53, licha ya maovu ya mwanadamu. Maovu yapi? Wanatafuta wajihami dhidi ya Mungu na okay, labda itasema mahala fulani. Lakini hata walipojenga, niliwahi kusoma mahala anasema walipojenga ule mnara mpaka pale tulipokuwa umefikia, vile vyumba jinsi vilivyokuwa vimegawanyika vilikuwa na shughuli chafu.
Yeah.
Chafu kabisa, ibada chafu isiyokubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba kama tulivyoona juma lililopita, kila wazo alilowaza mwanadamu lilikuwa ni ovu.
Ovu.
Gharika imekuja, lakini hawa nao tena wameanza hivyo. Kwa Mungu ameingilia kati na anasema licha ya maovu ya mwanadamu, Mungu anageuza mabaya kuwa mema. Daima yeye ndiye msemaji wa mwisho. Laana ya Hamu katika hema ya baba yake, laana ya mataifa yaliyovurugwa wakati wa kujengwa mnara wa Babeli, hatimaye itageuzwa kuwa baraka kwa mataifa. Huenda hata nilikuwa natazama mwanzoni kwamba kule tu Mungu kufanya watawanyike kule kufanya watawanyike waende kila mahala ni njia ya yeye kufanya kile alichotaka kifanyike, kwamba hatimaye watawanyike waenee dunia nzima, na kwa njia hiyo Mungu aone namna ya kuwafikia na kuwaokoa. Kwa tutakuwa tunaangalia kimsingi jinsi ambavyo jamii hii mpya ya Nuhu inakuwa, lakini inajaribiwa kutafuta njia na namna Mungu anavyoingia kujaribu kuwarejesha kwenye mstari.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mpana katika sehemu yetu ya utangulizi. Mchungaji Tuvako, tunajifunza nini kuhusu kulewa kwa shujaa wa gharika Nuhu? Na ni mambo gani yanayoonekana kufanana kati ya shamba lake la mizabibu na bustani ya Eden?
Ninakushukuru mwenyekiti, ninashukuru jinsi ambavyo pia mchungaji Mika ametuingiza katika mada ya leo juu ya mataifa yote na Babeli, lakini hasa sasa katika swali ambalo umeuliza juu ya mazingira ya shujaa Nuhu kuingia katika changamoto ya ulevi ambayo usingetegemea shujaa huyu kuingia kwayo kwa muktadha wa kawaida tu ya matarajio ya kibinadamu.
Ulevi.
Labda tuniseme pia kwamba ni kweli kile tunachokitafakari ambacho tutakiangalia kwa muda mfupi sasa kwenye kujibu swali hili kinadhihirisha ubinadamu wa Nuhu na lakini pia ni hali ile ambayo mtu ambaye ni shujaa, kwa Kiingereza tunatumia neno hero, tusingemtegemea hero aingie kwenye mazingira yanayoonyesha kwamba ni ameshindwa kudhibiti shauku ya muonjo, ya ladha na vitu wanavyopenda kula au kunywa kama ambavyo inaelezwa hapa.
Hero.
Labda ni shukuru pia mwongozo wetu wa kujifunza Biblia wa robo hii unazidi kutuonesha namna mbalimbali zinazoshabihiana, zinazojenga Hoja hapa kidogo hapa kidogo, kuweka mafundisho fulani yawe bayana sana kwa kina, kwa namna ambavyo mwandishi au yule mtunzi mahususi wa mwongozo wetu Profesa Dohan anaweza na amekirimiwa talanta hii ya kiteolojia ya kuingia ndani sana. Na unaona sasa katika hoja hii ya kulinganisha changamoto aliyokutana nayo Nuhu katika mizabibu na bustani ya Edeni, ni jambo la kusikitisha.
Ndio.
Napenda kuisoma ibara ya kwanza pale ukurasa wa 54, anaposema tendo la Nuhu katika shamba lake la mizabibu linatoa mwangwi wa Adamu katika bustani ya Edeni, kwamba visa hivi viwili vina wazo linalofanana: kula tunda na kusababisha uchi, kisha kufunikwa, laana na baraka.
Ndio.
Nuhu anajihusianisha upya na chimbuko lake kutoka kwa Adamu, na kwa bahati mbaya anaendeleza hiyo historia iliyoanguka kwa namna ambayo kisa kile kinavyowekwa kwenye Mwanzo sura ya 9 aya ile ya 18 hadi ya 26, lakini nisome tu pale kwa ajili ya muktadha, kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mwanzo 9:18 anasema wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti. Halafu kama vile kufafanua mmoja kati ya wengine, Hamu ndiye baba wa Kaini, wa Kanani. Aya 19, hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Maana wameshakufa wengine wote, wamebaki ile familia kama ambavyo mchungaji ametangulia kueleza. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Nilisikia mhubiri mmoja akilizungumzia hili, ingawa sitapenda kwenda sana katika hilo kwa sababu linaweza lisitupeleke ndani katika mada yetu ya leo, lakini ni muhimu kusema ya kwamba kuingia kwa Nuhu katika biashara mpya kulitaka kuwa na uongozi ulio bora kufanya biashara hiyo mpya. Alikuwa akishughulika labda na shughuli kabla ya hiyo, kabla ya gharika. Aliposimamia ujenzi wa safina alikuwa na mambo mengine akiyafanya, lakini anapotajwa hapa kwenye aya ya 20 anasemwa akaanza. So ni jambo jipya. Lakini basi anapoanza kuwa mkulima akalima nini? Zabibu.
Zabibu.
Mizabibu hiyo amesema akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Pengine hatutakuwa na muda wa kuingia ndani sana kuhoji, je, alijua athari ya ile mizabibu aliyoilima kwa namna alivyotengeneza kinywaji kile mpaka kikawa vile. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na matumizi yasiyo sahihi ya kinywaji cha nini?
Cha mzabibu.
Cha mizabibu. Na hivyo kwa sababu matumizi hayakuwa sahihi, alilewa, halafu matokeo ya kulewa hakujua kujidhibiti. Na katika hali ya katika mazingira hayo, aya 22, Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili. Unaweza kupiga hiyo picha. Anasema wakarudi wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Wakamstahi baba yao. Naam, mwandishi anapoeleza mazingira ya Nuhu kuingia kwenye changamoto ya matumizi haya ya kinywaji na kuingia katika tatizo la kudhalilika, inafanana na Edeni wakati ambapo wamekula tunda Adamu na Hawa wakaingia katika hali ya kudhalilika. Vazi lilihitajika kwa Adamu na sasa tena linahitajika kwa nani? Kwa Nuhu. Lakini pia tuone hiki ya kwamba suala linaloonekana hapa ambalo linasikitisha ni kwamba Hamu anapotangulia kutambua hali ya baba yake, Ni kama vile mwandishi anapendekeza kwamba alizunguka anaanza kusema. Anazunguka anaanza kusema. Kuona kwenyewe pengine kusingekuwa kosa. Ameona, angefanya nini baada ya kuona? Na mwenyekiti, ninapendekeza kile tunachojifunza hapa kabla ya kuangalia mwisho sasa wa kauli hizi ni namna ambavyo tunaweza kuwa sote katika mazingira yanayofanana, mazingira yenye tatizo la mtu anayedhalilika, lakini tunaitikaje? Tunaitikiaje hali ile tunayoiangalia? Hapo ndipo tatizo lilipo. Na hivyo pale ambapo tunaitikia hasi tatizo, pale ambapo tunaitikia chanya tunatatua tatizo. Na hivyo Hamu hakutatua, na kwa ufupi anafanya kitu ambacho kinadhalilisha, na hivyo heshima yake kwa mzazi inaharibika. Anashindwa kumheshimu mzazi, jambo ambalo ni kinyume hata na amri ya Mungu ambayo baadaye inatamkwa wazi kwenye Kutoka 20. Anashindwa kuheshimu mzazi, na kwa sababu hiyo, kwa namna hiyo, mtoto wake aliyekuwa azaliwe ndiye anayetolewa laana. Sasa niseme kwa haraka ya kwamba hii sehemu ni muhimu sana kuiweka bayana kwamba kuna wakati sehemu hii ya maandiko imechukuliwa na kubebwa katika mazingira ya kibaguzi. Kwa nini? Kwa sababu tunajaribu kutafuta kwenye ukoo, hasa kwenye kuanzia sura ya 10. Nadhani tutaliona hilo kwa undani zaidi mbeleni kidogo. Lakini laana inapotamkwa lazima tuwe makini pale mwanzo. Nirudi kwenye aya 25 katika kumalizia pale. Anasema, akasema Nuhu alipokuwa amelevuka, Aya 24 nianzie pale. Akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasemaje? Na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafeti, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Kuna mambo yaliyonigusa kidogo mwenyekiti, ninapomalizia hicho kipande, na ninaiona ikielezwa sana katika ukurasa wa 61 wa mwongozo wetu anapozungumzia kwa kufafanua aya hizi.
Ndiyo.
Nisome ibara mbili. Moja iko pale juu katika ukurasa wa 61. Laana juu ya mwana wa Hamu hatimaye iligeuka kuwa ujumbe wa matumaini. Haikukomea tu kusema amelaanika Hamu, lakini inatajwa kwa Kanaani mtoto wake. Kwa namna fulani inamspea Hamu, inamwacha Hamu, inaenda kwa mwanaye. Lakini pia inaenda sio kana kwamba hakuna tena matumaini. Anasema Mwanzo 9:25 mara nyingi imekuwa ikitumiwa vibaya kwa watu weusi, na hivyo basi kutumika kama uhalalishaji wa kidini wa utumwa, kwa sababu wanaona Misri ametokea kwa Hamu, wakati ambapo haikutamkwa kwa Misri, inatamkwa kwa Kanaani.
Naam.
Halafu anasema na hivyo basi kutumika hivyo. Hata hivyo tafsiri hii ya kibabe haiwezi kushikiliwa kwa sababu mbili. Moja, laana haimhusu Hamu bali mwanawe nani? Kanaani.
Kanaani.
Wala laana hii haimhusu Kushi, mzaliwa wa kwanza wa Hamu, ambayo mara moja inaacha kuwahusisha watu weusi au hasa wa Afrika, lakini inaenda kwa Kanaani. Lakini anaendelea kwa hii ya pili hapa chini, anasema licha ya hiyo sababu ya pili ambayo inasemwa katika Mwanzo 9:25 ni ibara ya chini sasa pale, haihusiki na watu weusi, ni kwamba kumhusisha Kanaani ni dokezo kwa urithi wa nchi ya ahadi pamoja na yote ambayo nchi hii inaashiria kuhusu ahadi ya wokovu kwa ulimwengu.
Ndiyo.
Kwa muktadha huo, matumizi ya kifungu mtumishi kabisa katika lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza amesema mtumishi wa watumishi. Maneno haya ni ya kushangaza kwa sababu ni ya juu kabisa, ikimaanisha mtumishi kwa ubora, na inapendekeza mwelekeo wa kiroho ukielekeza kwa Yesu, mtumishi wa watumishi anayekuja kuuokoa ulimwengu.
Hivyo haivunji matumaini, lakini ukweli ni kwamba anapokea kemeo zito kupitia kwa mwanaye kwa lile tatizo la kushindwa kumheshimu mzazi wake. Hivyo kwa ufupi, hii changamoto ya Nuhu ya shujaa kuwa mlevi inatufunza ya kwamba matumizi ya vitu fulani kwa namna isiyo halali, hata wenye heshima wanadhalilika. Na hivyo haimfanyi Nuhu kuwa vizuri kwa sababu tu alikuwa shujaa
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa sura zenye wendo wa vizazi vya Nuhu na vingine katika Biblia zinatufundisha jambo gani muhimu?
Asante mwenyekiti. Huyu mwandishi mara hii anafanya kazi nzuri zaidi.
sana.
Kila mwandishi ana upekee wake.
Ndio.
Tulipokuwa na Cliff naye alifanya kazi ya pekee kule.
Yeah.
Hata huyo Waebrania naye tena alitusaidia tukatazama lile hubiri.
Yeah. Naam.
Nilikuwa na mimi nimevutiwa pale pastor alipoanza kuonyesha kwamba Nuhu alipanda bustani kama Mungu alivyokuwa ameanzisha bustani ya Edeni.
Mm-hmm.
Nuhu alitumia tunda au matunda ya bustani yake akalewa akawa uchi, na Adam na Hawa nao walipokula matunda wakawa uchi.
Yeah. Yeah.
Yaani ana namna yake ya kipekee ya kulinganisha ambayo inaleta raha ya kusoma Biblia.
Ya kulinganisha. Yeah. Yeah.
Suala la wendo wa ukoo, kama tulivyosema, jamii inayoanza sasa inatokana na familia hizi za watoto watatu.
Ndio.
Na naomba nijitahidi kiasi kusoma katika sura ya 10 ya Mwanzo.
Ndiyo.
Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu: Shem na Ham na Yafet. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika.
Mm.
Wana wa Yafeti ni Gomeri, Magogu, Madai, Yavani, Tubali na Mesheki na Tirasi. Wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifathi na Togama. Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu, Warodani. Na kwa hao nchi za pwani na mataifa ziligawanyikana kuwa nchi zao, kila moja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Fungu la 6, wana wa Hamu ni Kushi, Misri, Putu na Kanani. Wana wa Kushi ni Seba na Havila, Sabta, Rama na Sabteka. Wana wa Rama ni Sheba, Dedani. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari kuwinda wanyama. Okay. Kwa hiyo watu hunena okay, kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo ufalme wake ulikuwa wa Babeli na Ereki na Akadi, Kalne na nchi za Shinari. Akatoka katika nchi ile akaenda Ashuru. Sasa utaona sura nzima inatuonyesha sasa vizazi vya hawa watatu, Ham, Shem na Yafeth. Nilifurahi kwamba pastor alianza kuzungumzia changamoto inayopata, na hivi karibuni wamezuka waandishi wengi
Mm.
wanapambana na hilo la kuona kwamba Hamu alilaaniwa, na wao jitihada yao ni kwamba sisi weusi tuko nyuma kwa sababu ya laana ile. Nimefurahi kwamba pastor amelieleza hilo kwa uzuri wake. Ukitazama haya majina, na wakati nilikuwa naangalia, sijui kama hapa itakuwa imesema, hasa ukitazama kwa Hamu, Kushi ndio hawa jamii ya wa Ethiopia, hata wanaitwa Wakushi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio. Ndio. Kuna Misri.
Alafu ana Misri inafahamika, na Putu waelezaji wengine wanasema ndio ile jamii iliyotokea Libya na kadhalika, na Kanani ni ile Kanani sasa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Sasa utaona laana ile haiji Misri wala haiji Kushi wala haiendi kwa Putu, lakini inaenda kule.
Afrika. Yeah. Yeah.
Na kitu kizuri ni kwamba si kwamba Mungu alikuwa anasema sasa utabadilika rangi, utakuwa mweusi, mambo yako yote utakayofanya yatakuwa yanakuwa hivi.
Mm-hmm.
Mara zote unapoona kama tulivyosema Mungu anageuza mabaya kuwa mema, hapa anapotamka Unaona inatamka unabii wa mbele mno.
Mm-hmm. Yeah.
Inazungumza juu ya Yesu.
Yeah.
Mtu asiyesoma vizuri atadhani kwamba ni kitu cha ajabu kwamba Mungu alikuwa amewachukia. Lakini katika eneo hili ambalo unazungumzia kuna vitu vitatu ambavyo ni vya msingi sana. Wakati mwingine ukisoma nani akamzaa fulani, huyu akamzaa fulani, huyu akamzaa, unaweza ukasinzia. Maana majina tu, majina yenyewe hata sio ya kawaida yale unayatamka.
Yeah.
Kwa nini? Kwanza anataka kutukumbusha kwamba hawa walikuwa watu halisi halisi kabisa, waliokuwepo kihistoria. Ni matukio ya watu walioishi halisi, baadaye siku zao zilipoisha wakafa.
Yeah.
Si kwamba ni mtu aliota usiku alafu wakaja wakatuandikia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini jambo la tatu inalotuambia ni kwamba inatukumbusha udhaifu na athari za kuhuzunisha za dhambi.
Mm.
Walikuwepo ndio, lakini walipofanya hivi, haya ndio yaliyotokea.
Mm.
Leo tumeona Nuhu hapo alilima, lakini basi ndio hivyo akajikuta amelewa na yakatokea yaliyotokea. Tunajifunza juu ya akina huyu Hamu na vituko vyake alivyofanya na Kanani na athari zake zile zinazokuja.
Mm-hmm.
Kwa hiyo utaona hawa ni watu halisi.
Mm-hmm.
Nyakati zingine kuna sehemu ambazo maelezo ya Biblia yanakupa linki, yani unaweza ukaunga miaka, ukaunga miaka, ukaunga miaka mpaka ukapata. Haya ya hawa hayajawekwa kwa namna hiyo sana. Anapotaja vizazi vya kina Hamu, Shem na Jafet, unaweza usipate hiyo. Lakini kuna maneno yako kwenye Biblia. Nilikuwa naangalia kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 55, ibara ile ya pili kutoka chini,
Yeah.
Naam.
anasema zingatia kwamba uainishaji wa wana wa Hamu, wana wa Shem, wana wa Yafet haufuati vigezo dhahiri.
Mm-hmm.
Mataifa 70 ni kielelezo cha watu 70 wa familia ya Yakobo.
Mm-hmm.
Mwanzo 46:27. Wazee 70 wa Israeli huko jangwani. Wazo la ulinganishi kati ya mataifa 70 na wazee 70 unaashiria utume wa Israeli kwa mataifa. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sambamba na hilo, Yesu anawatuma mataifa 70 kwenda kushuhudia. Hiyo ni namna ambavyo unaweza ukaona nafikiri mwandishi wetu ni amekuwa mtaalamu sana wa kucheza na hizi pia, kutusaidia kuona kwamba hii ilitumika pale na ikatumika pale na ikatumika pale.
Mm-hmm. Ndio.
Usifikiri ilitumika tu kibahati mbaya.
Yeah.
Ina ujumbe inatuambia, na inafanya usomaji wa Biblia uwe na muunganiko alafu uwe mtamu pia. Yeah, kwa sababu unaona raha kuwa kama unayegundua hivi. Kile ambacho taarifa hii inatuonyesha ni muunganiko wa moja kwa moja kati ya Adam na wazee wa Israeli.
Mm.
Wote ni wa kihistoria.
Mm-hmm.
Kusema wa kihistoria maana yake walikuwepo halisi kwa muda fulani, wakalala, wengine watoto wao wakaendelea mpaka inakuja kufika hapo. Lakini pia anasema wote ni watu wa kihistoria, watu halisi tangu Adam na kuendelea. Hili pia linatusaidia kuelewa kwamba wazee walikuwa na fursa ya moja kwa moja kuwafikia mashuhuda waliokuwa na kumbukumbu ya matukio yale ya kale.
Mm.
Kama hivyo tulivyosema kwamba Nuhu bila shaka alipata habari za Adam. Ingawa alikuwa wako mbali, lakini alipata habari zake. Kwa hiyo kuna uzuri katika huu wendo.
Mm.
Unatusaidia kujua tunashughulika na vitu halisi na tunaweza kupata muunganiko na inatupatia mafunzo kujifunza kutoka kwao.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, hayo ndio yaliyotokea baada ya gharika. Tumeona jinsi ambavyo familia hizi tatu zimejaza dunia yote na tumejifunza vizazi hivi namna vilivyounganika na uhalisia wake. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 5, mataifa yote na Babeli. Tunatazama kile ambacho kilitokea baada ya gharika. Naamini umebarikiwa sana kwa kufuatana nasi katika sehemu ya awali ya kipindi chetu cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, sasa watu wa Babeli walikuwa na makusudi gani katika kutengeneza umoja wao na katika kuujenga ule mnara mrefu?
Ninakushukuru mwenyekiti. Kusudi la tunapoingia kwenye hoja ya swali hili tunaiangalia Babeli sasa. Mataifa yote na Babeli, lakini sasa ni Babeli, chimbuko la Babeli. Na ninapoifikiria hali ya Babeli, au nisemee juu ya sura ya 11 ya Mwanzo. Nianze kwa kusema hivi, Tanzania tuna umoja wetu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo.
Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa karama ambazo aliwekeza, lakini hasa kwa hii zawadi ya kuwa na usemi au lugha moja ya taifa ya Kiswahili inayotuweka pamoja. Na ninaamini pia inaambatana na dua tunayoiimba kila siku kwenye wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Na hivyo tunapoimba Kiswahili hivyo, na namshukuru Mungu pia kwamba wimbo wetu umekaa kwa Kiswahili, yani kwa lugha hiyo hiyo tunamwambia Mungu afanye kile ambacho ni kusudio lake kwa taifa la Tanzania. Sasa unapoangalia sura ya 11 unaona kitu tofauti. Unaona watu waliokuwa na lugha moja na usemi mmoja, lakini kinachofuata baada ya hapo, kisa kinavyoeleza, umoja huo haukuwa na nia njema. Sasa Babeli, kusudio lao linatajwaje? Niseme tu kwa kuangalia aya chache hapa.
Ndiyo.
Na nikiambatana na mtazamaji na msikilizaji wetu, nchi yote kwenye aya ya kwanza ya sura ya 11 ya Mwanzo, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Moja.
Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapa ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Lugha moja ni hoja iliyokuwa iwe nzuri, lakini shida ya umoja sio kwa sababu mhadhiri mmoja niliwahi kumsikia alikuwa anasema, je, Mungu alitishwa na umoja huu? Alikuwa anajadili hoja ya namna walivyoonekana hivi, Mungu akasema tushuke. Lakini jambo ambalo linaonekana bayana ni hili kwamba nia yao inatajwa pale kwamba walitaka, wanaambiana, wanatumia maneno ambayo yalitumika wakati wa uumbaji. Na anasema anatumika yale, lakini sasa mwangwi wake umekaa kwa namna hasi. Hivyo wanaambianaje? Wanaambiana na tufanye ile lugha ile ile ya
Tujifanyie jina.
sasa anasema wanatujifanyie jina. Sasa hoja inakuwa hasi kwa sababu Mungu ndiye anayestahili kupewa heshima.
Licha ya kile ambacho kinaenda kupelekana na makusudio yao ambacho nacho ni kinyume na ahadi ya Mungu, hoja ya ubinafsi, kiburi cha jamii hii ni kinyume na mapenzi ya Mungu anayestahili kutukuzwa. Kwa nini wanafanya mnara? Ni mara baada ya tukio la gharika, si ndio? Na hivyo wanajua kabisa ya kwamba gharika ilivyokuja hakukuwa na kitu kirefu kama hicho ambacho kinaweza kuwafanya labda wapande juu mpaka wasifikiwe na maji. Na hivyo wanafikiri katika sayansi waliokuwa nayo, wataalamu wa historia ya kale wanasema walikuwa na akili nyingi sana, nyingi sana. Na walipokuwa na huu umoja na kwa nia ambayo haikuwa chanya, Mungu aliona wataenda mbali na akili ambayo alikuwa amewaumbia. Lakini basi nia yao wakijenga mnara ni kwamba, na ninashukuru Mchungaji Mika amedokeza tayari kwamba ilikuwa ni mji. Yaani humo ndani ya mnara kuna vyumba, kuna nyumba, kuna makazi. Hivyo wanasema katika aya ile ya 4, tujenge mji mnara. Hivyo sio mnara tu unajengwa kama wa kumbukumbu fulani hivi, ni mji unaoenda juu. Na halafu wanasema tufike mpaka mbinguni. Tutafika mbinguni. Na kwa kweli wasingefika ndio, lakini huko ambako wangeenda na kile ambacho kinajengwa katika nia yao na kujijengea jina ambalo ni kinyume na Mungu, wanatengeneza taifa la uasi kuliko kiasi ambacho tunaweza kufikiria. Na hivyo kwa ufupi nimedokeza hiyo hali ya mazingira ya nia yao, kusudi lao, nikimalizia kwa maneno haya.
Ndio.
Niliona kitu katika ukurasa wa, nadhani ilikuwa ukurasa ule wa nikienda haraka katika ukurasa wa 63, ukurasa wa 63 ambapo mwandishi anapanua kwa maneno haya kwamba jaribio la kuunganisha na unyang'anyi vilienda pamoja. Wanamnyang'anya Mungu heshima, wanaungana kwa nia mbaya. Na hivyo anasema inasumbua kwamba itikadi ya umoja ndiyo jambo la kwanza kwa wajenzi wa mnara wa wapi? Wa Babeli.
Wababeli.
Kifungu, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja, hiyo katika sura ya 11:1 kinarejesha kwenye ukweli kwamba watu hawa walitumia maneno sawa na walikuwa na mazungumzo sawa. Kumbukumbu ya kisa cha Babeli hata hivyo ni jaribio la kwanza la kuunganisha ulimwengu. Lakini inashangaza au kwa namna fulani jambo la kusikitisha kwamba namna hii ya kulifikiria ilitoa jamii ya kiimla ambayo haikuacha nafasi ya tofauti au kutokukubaliana. Ogopa jamii isiyo na unyenyekevu kwa Mungu inaposema lazima watu wote wawe sawa. Itafika hatua itanyima haki ya fikra na dhamiri. Hivyo anamalizia hapa katika ibara hii anaposema, na hivyo wanajiingiza katika mpango wa kuchukua nafasi ya Mungu. Kwa kweli maamuzi mawili, usawa na unyang'anyi, hukaa pamoja, na historia inaonyesha kuwa msukumo wa kulazimisha watu wengine kuishi na kufikiria kama tunavyofanya unasababisha kutokuvumilia au kutokuvumiliana na mateso. Mwishowe sharti huchochea shauku ya kuchukua nafasi ya Mungu. Hivyo Babeli inatumia maneno ya Mungu, lakini inasema njoni, halafu inafanya kinyume na Mungu, na hivyo inaabudu miungu mioyo, na hivyo inaweka visanamu mahali ambapo sipo, na mwisho wanajifanyia kile ambacho ni kinyume na Mungu.
Nashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, sasa kushuka kwa Mungu kuna maanisha nini na kunatufundisha nini kulingana na somo letu la juma hili?
Asante mwenyekiti. Ni kweli Biblia imetumia maneno haya kushuka. Sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 7 anasema, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Fungu la 6, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, Ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Lugha imetumika ya kushuka, yani wanajenga ili wamfikirie Mungu huko. Ulipokuwa unaeleza nikakumbuka shetani alivyoanza katika Isaya, nitakiinua kiti changu,
Ndio. Kiti changu.
Na
na anasema atamfikiria aliye juu.
aliye juu.
Na unaona na wao huenda pale wanapoanza nia ni lakini unaiona hadhari kwamba huyu jamaa ana uwezo wa kutufunika na maji. Unajua hata hawa mtazami kama Mungu, anaona kama ni mtu anaweza kumchallenge. Moja ya makosa yaliyoleteleza ile Yesu kutamka dhambi isiyoweza kusamehewa ni kwa sababu wale watu walikuwa wanasema this fellow, Mswahili huyu bwana huyu.
Ni kufuru.
Maana nyingine walikuwa wanamuona ni mtu baki tu, mtu wa kawaida tu sawa na wao. Na wakasema hawezi atoi pepo, ila tu ni mwaguzi fulani, labda niite hivyo leo.
Ni wa Beelzebub.
Anatumiwa na mashetani kufanya hivi. Kwa hiyo ile ni mtu mmoja aliwahi kuieleza kama walikuwa wamefikia utengo mkamilifu, total alienation. Yaani wamejitenga kabisa, ni kama wanamwambia hatuna haja na wewe. Sasa ukiona tamko la hawa wanachofanya hapa ni wanasema huyu atarudia. Na unajua kinachofurahisha zaidi, waliounda jamii hii ni watoto wa Yafet, ni watoto wa Ham, ni watoto wa
Mtoto wa Shem.
Hashem.
Shem. Ni wale wanane waliookoka.
Wow.
Lakini kwa sababu Zaburi, sio Zaburi, Warumi anasema kwa usahihi, wote wamepungukiwa na kuendelea, wote wametenda dhambi na kuendelea kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Warumi. No.
Kadri muda ulivyokuwa unaenda, ile hali ya uovu ilikuwa inajifunua zaidi.
Yeah.
Hawa nao unaona wameasi sasa. Kuna dondoo tena nimeisoma hata juma lililopita mara mbili, kwamba kama tungeona Mungu angetupa tuone kile anachoona, alafu tukaruhusiwa kufanya maamuzi juu ya mambo fulani hayo, anasema tusingeamua tofauti na anavyoamua. Kwa tatizo inafanya wakati mwingine mimi nataka hii. Mimi kwa kweli nisiponunua benzi Mungu anipendi. Mungu anipendi. Huoni.
Yeah. Yeah.
Huoni, ungeona, ungeacha kusema benzi.
Yeah. Yeah.
Ungezungumza kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo ndio shida. Kwa maana nyingine tujifunze kumtumaini Mungu, tumruhusu aingie ili tufike hapo tunapotaka kufika.
Amen. Amen.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa kuna habari gani yenye matumaini hapo katika tukio zima la Babeli? Habari inayoashiria mpango wa Mungu kwa ajili ya watu wake hata ukombozi.
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapoungana na mchungaji Mika juu ya mazingira Mungu aliyoyashukia, ninaona kitu ambacho sikutarajia katika somo la juma hili. Mambo mawili au matatu. La kwanza, kumbe hata katika hali ya kutawanya wale watu anatimiza lile kusudi alilolisema kule mwanzo kabisa katika sura ya ngapi? Ya kwanza kabisa. Aliposema zaeni mkaongezeke
Mwanzo 1.
Mkaijaze.
mkaijaze nchi, Mwanzo sura ya kwanza aya 28 pia, na alisema pia kwenye, alirudia tena kwenye Mwanzo sura ya 9 baada ya gharika, sio? Na sasa anaisema tena kwa namna ambayo inaonesha jinsi ambavyo mpango wake unatimia licha ya watu kuasi, na kana kwamba anaonekana anakuja kubadilisha mpango wa uasi, lakini ndipo anatimiza mpango wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo linapelekana na swali uliloliuliza mwenyekiti ni kwamba wamekuja na hoja ya kujifanyia jina, na Bwana Mungu anajua na kusoma kiburi na majivuno yao, na hivyo anawaonesha ya kwamba yeye bado ndiye mtawala, na hivyo anavunja hicho kiburi na yeye ndiye anayejifanyia jina.
Naam.
Basi lakini la tatu ambalo ninaliona licha ya wao kutafuta kuingia kwenye mlango wa mbinguni, Mungu anafungua njia kwa ajili ya watu wengine kuona ukuu wake na kuingia katika kumjua kwa namna ambayo anawatawanya.
Anawapowatawanya katika namna ambayo wale wanaweza kuzungumza wanaomjua wanasema ile ni Mungu alitawanya. Sisi tulikuwa vizuri, lakini hakuna ambaye angetawanya kama sio Mungu ambaye alifanya hivi. Lakini jambo lililonigusa sana Pastor ni kujua kwamba hata katikati ya hii hali ya uasi na ujenzi wa mnara walikuwepo waliosema hapana, wa ukoo huu huu wa Nuhu waliosema hii haimheshimu Mungu. Nisome hiyo ibara, ipo kwenye ukurasa 58 anaposema haya.
Naam.
Kurasa 58, watu wa Babeli walikuwa wamedhamiria kuanzisha utawala ambao ungekuwa huru bila kumtegemea Mungu. Walikuwepo miongoni mwao hata hivyo baadhi waliomcha Mungu, lakini walikuwa wamedanganywa kutokana na ulaghai wa wasiomcha Mungu na kuvutwa katika hila zao. Kwa ajili ya waaminifu hawa wachache, Bwana alichelewesha hukumu zake na kuwapa watu muda wa kudhihirisha tabia zao halisi. Kadri hili lilipoendelea, wana wa Mungu walifanya kazi kwa juhudi ili kuwageuza waache kusudi lao. Lakini watu walikuwa wameungana katika kazi yao ya kupingana na nani?
Naam.
Na Mungu. Kama wangeendelea bila kuzuiliwa, wangeipotosha dunia katika uchanga wake. Muungano wao ulijengwa katika uasi, ufalme ulioanzishwa kwa ajili ya kujitukuza nafsi, lakini ambamo ndani yake Mungu asingekuwa na nafasi ya kutawala wala heshima.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, sasa ni kwa njia zipi tunaweza kuwa tunajikuta tunatafuta kujenga mnara wa Babeli hata akilini kwetu tu pasipo kuridhika? Na sisi kama kanisa tunawezaje kuepuka hatari hiyo ya kutafuta kujenga mnara wetu wa Babeli?
Asante mwenyekiti. Ukiwenda namna bora ya kuifanya hii ni kutazama kilichowasukuma kujenga. Waliona kwamba kwa sababu ya maasi yao hukumu ya Mungu imewapata, na wakataka wamwepuke Mungu hata kama wataasi. Kwa hiyo mimi napiga picha kwamba mimi binafsi ninaweza kujaribu kujenga mnara pale ninapotafuta njia mbadala ya kutatua kile ambacho najua nikikipeleka kwa Mungu hakitatatuliwa. Njia ni rahisi. Natoa mfano, nisamehe, ni mfano tu mwepesi.
Sijali mchungaji.
Nataka kumuoa Messi, lakini najua sitaweza kumuoa kikawaida. Kwa hiyo natafuta njia labda nimtoroshe. Na unajua kabisa kwamba kwa viwango vyote Mungu hataunga mkono.
Sio mpango wa Mungu.
Nataka kuwa na cheo fulani. Nifanyeje? Hii mimi sielewi wanaotafuta vyeo wanavyofanya, na sitaki hata kuelewa. Lakini kama mtu anaweza akafikiria kwamba anaweza akakipata kwa njia nyingine tofauti na njia ya kawaida ambayo Mungu ana. Napenda kanisa wa Adventista wa Sabato. Kwa sababu namna wanavyochagua viongozi, hata huombi.
Huwezi kutoa maombi.
Upeleki
Wala kufanya kampeni.
maombi kwamba
Tafadhali.
wiki fulani pale tulikuwa kwenye mkutano Kitungwa kwenye shule yetu pale, baadaye wakawa naunda darasa la wazazi wa form 4. Sasa pale kwanza kabla ya pale mkuu wa shule akawa anasema jamani, tunataka viongozi. Endeni akasema tunaomba mtu ambaye yeye mwenyewe anajitolea, anajisikia awe kiongozi.
Anajitolea.
Liko jambo gumu, maana hamna mtu, hatuna hiyo desturi sisi.
Yeah. Yeah.
Sisi tumezoea kwenye kanisa ni kwamba nyie mnaomba, mnakaa, mnamuomba Mungu kwamba Mungu, muda umefika, tupatie viongozi.
Yeah.
Na labda ni mwezi wa 11 mnachagua tena viongozi wa kanisa. Mnaomba. Na mkishaomba mnamungoja Bwana. Na watu wale wa Mungu nao wakiingia mle kwa nia zao nzuri na raha, Mungu anaweka mawazo ndani yao.
Yeah. Yeah.
Wanapendekeza, wanapendekeza. Baadaye inakuja na somo, mnapitisha tu, inakuwa kama mnacheka tu. Mwingine anasema jamani mimi, na mara nyingi utasikia sana wanaochagua mimi jamani mimi mimi nani, anaambia tuliomba.
Niacheni.
Mungu atakusaidia.
Yeah.
Baadaye anaanza Basi jamani, msaidie tu hivyo, lakini kwa kweli nimeshtuka sana.
Yeah.
Ndio tulivyozoea hivyo.
Yeah.
Yaani ndio kwa hiyo ukisema mimi hii haitatufikisha.
Yeah.
Haya mambo ya kusubiri Mungu ndiye mpaka afungue. Ukaenda nyingine.
Ni mnara huu.
Ni mnara kabisa.
Yeah.
Kuna nyakati Mungu anaruhusu ule mnara wako utengeneze angalau ghorofa kadhaa kama hawa na vyumba viwepo.
Yeah. Okay.
Na kuna nyakati anatawanya mapema.
Yeah.
Kitu kizuri ni kwamba kila mara unapoona Mungu anaingilia mpango wa jinsi hiyo, ana nia ya kuokoa.
Yeah.
Kwa hiyo nasema kwamba mtu binafsi, mngojee Bwana.
Amen.
Simama tu kwenye neno lake. Unajua Mungu si binafsi.
Mm.
Kwa lolote lile ambalo ataona lije kwako, ana nia njema. Kwa hiyo tulia, mngoje.
Mm.
Inaweza kuwa inaumiza, lakini subira yavuta heri, kwa heri wale heri yule amngojeaye Bwana.
Mm. Yeah.
Tena anasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Mpya.
Wanaomtumainia kikamilifu.
Yeah.
Sisi kama watu binafsi na sisi kama kanisa, tutulie tu, alafu tuone kama Bwana hatafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tufanye ile tu ambayo neno la Mungu limeelekeza. Vinginevyo hizo njia zote zingine ni mnara.
Ni mnara wa Babeli. Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, ni kwa nini maadili makuu ya utakatifu, umoja na ukweli mara nyingi husababisha kutokuvumiliana na kiburi? Na mfano wa Yesu uhamasishaje namna za kuepuka kosa hili? Lakini pia kwa nini kuwa sahihi mara zote haitoshi na inaweza kuwa kwa kweli kuzaa chuki na kiburi cha kujihesabia haki?
Nashukuru, nadhani ni maswali yamekaa kama zaidi ya maswali pacha. Na nadhani somo letu limetuelekeza kuona namna Mungu anavyotimiza mapenzi yake katika mataifa yote na licha ya kuwepo kwa machafuko kama Babeli. Na nadhani katika kuangalia hoja na swali ambalo umeliuliza, ninapomtafakari Bwana Yesu ninakuta majibu yote katika mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kwa Kristo ninaona umoja usio na hasi, ni chanya. Umoja kwa kweli, Mungu katika Utatu Mtakatifu ni umoja perfect, mfano kamili, kielelezo. Unatenda kwa nia ya kuonesha tabia ya uungu ya upendo, na hivyo anaposhuka anaonyesha bado hiyo tabia ya upendo. Na halafu hali ya kutokuvumiliana na kiburi ndiyo inayojenga minara. Unaweza kujenga kanisa kubwa, halafu kumbe nia ni kwamba hakuna mtu wa kutuona, wa kututisha hapa, tuweke kanisa kubwa, kila mtu akipita aseme hawa ndio wanaume. Yaani hiyo sio ya Yesu. Na pamoja na kwamba ni kanisa na wengi wanaweza wakaokolewa pale, lakini huo mnara unaweza ukaachwa kwa sababu ya wale watakaookolewa, lakini kwa rehema tu. Kama hekalu la Yerusalemu lilibomolewa licha ya kwamba watu walikuwa wanakwenda kusali. Hivyo kwa Kristo tunapata haya yote, na nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba somo letu lina vitu vingi katika juma hili, lakini linatufunza ya kwamba kwa Yesu tunahesabiwa haki na yeye, kama alivyofanya kwa Nuhu. Licha ya kwamba alikuwa na changamoto hizo mpaka akaingia kwenye kileo, vivyo hivyo alifanya kwa wote waliokuwa tayari, hata wakati wa machafuko ya Babeli. Yeye anawahesabia haki wanaojisalimisha kwake. Na hivyo tunapojisalimisha kwa Yesu, kwake tunahesabiwa haki. Tunapojihesabia haki tunajenga minara, na matokeo yake ni anguko na machafuko.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo la 5, mataifa yote na Babeli. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi katika kipindi chetu cha leo. Tumwombe Mungu sana atusaidie mimi na wewe tusijenge minara ya Babeli hata katika akili zetu. Tujisalimishe kwake na yeye ataongoza maisha yetu kama vile ambavyo ni mapenzi yake. Dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili asubuhi, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tukihitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakusifu, tunakutukuza, tunakushangilia kwa mambo makubwa ya pekee unayofanya katika maisha yetu na kwa ajili ya wokovu wetu. Asante kwa somo hili Bwana.
Amen.
Somo ambalo linatuonyesha kwamba hata wakati binadamu tumekata tamaa na tunapambana kujitegemea, bado una namna ya kuingia kuja kutuambia hapana, hamwendi mbali, kwa kuwa nia yako unatutakia mema na unataka utuokoe. Na kuomba Baba utusamehe kupungua kwetu pale ambapo sisi binafsi tumejenga minara, na pale ambapo huenda hata kama mfumo wakati mwingine kumekuwa na jaribu la namna hiyo. Tunakuomba Baba ukatusimamishe imara na thabiti kwenye neno lako.
Amina.
Wale ambao tunadhani tukijitegemea tutaishi kwa furaha, tusaidie, tuingilie kati na kuomba ubomoe hiyo minara, maana hatutaenda mbali, ili tukurejee wewe utupatie furaha. Tupatie Roho wako ili atupatie hali ya kustahimili na kukungoja. Na Baba, tunajua kwamba kadri tunavyokusubiri unajifunua tena na tena kutuonyesha kwamba unajishughulisha sana na mambo yetu ya sasa na ya milele. Asante kwa somo hili, mbariki mpenzi mtazamaji, na kama yuko ambaye hajawahi kufanya maamuzi kukupa maisha yake, hebu somo hili limsaidie kufanya hivyo leo. Katika jina la Yesu, amina.
Amina. Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Samuel Paul akichanganyia picha Prince Emmanuel na mafundi mitambo yetu Donald Fisco pamoja naye Enoch Alec kutoka pale Hope Channel Kenya. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.